Bembea ya Maisha ni tamthilia inayohimiza mshikamano wa kijamii. Jadili. Mshikamano ni hali ya kuwa na muungano na hili limejitokeza waziwazi katika tamthilia hii. Kwa mfano, Yona na Sara walishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea watoto wao. Yona pia alishughulikia ng'ombe na shamba huku Sara akipeleka maziwa sokoni kuuza. Dina anamsaidia Sara kupika akiwa mgonjwa. Sara humtuma Dina kumkatia tikiti. Tunaona pia Neema anampeleka Sara kwa Asna kukaa naye kwa muda mfupi, kwa hivyo wanashirikiana katika kumsaidia mama yao. Neema pia anaelimisha Asna mpaka anapata degree. Bunju anamlipia Salome karo katika shule ya upili na chuoni. Tunaona pia Salome anaishi kwa kina Bunju akisoma hadi anapopata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Bunju na Neema pia wanasaidiana kujengea Sara na Yona nyumba kijijini. Tunaona pia Bunju anashirikiana na Neema kupiga jeki matibabu ya Sara. Tunaona pia Luka anaalika Yona na Beni kwake kushiriki chamcha na pia kufurahia mavuno. Pia tunaona kwamba Yona huwa anahudhuria mikutano ya vyama, kwa hivyo anatekeleza jukumu hilo. Pia Yona anaandaa kiamsha kinywa na hata anamgoja Sara ili wafungue pamoja. Hivyo basi, kupitia vitendo hivyo tunaona mshikamano katika jamii.